Salehe Nyenye ametaja moja ya tatizo kuwa ni upatikanaji wa maji ya uhakika, kwa kuwa kwa sasa jengo hilo litatumia maji yanayotoka kwenye visima ambayo si ya uhakika, tofauti na yale ya DAWASCO, na kutokuwepo kwa alama za maelekezo ndani ya jengo hilo.
Wao wanafanya inspection na baada ya yule mtaalamu mshauri kuleta kwamba technical report inayoonyesha kwamba jengo liko salama, basi analikabidhi katika hali hiyo.
Mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Alhaji Bakari Kingobi anasema kwa sasa wataalamu kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilala wanalifanyia ukaguzi jengo hilo kuhakikisha usalama wake kabla ya kutumika mwezi ujao.
Tukakabidhiana na hiyo nimeshazungumza jana na uongozi wa tuseme mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, na amenihakikishia kwamba mpaka Jumatatu tutapata hiyo certificate of occupancy.
Lakini maamuzi yaliyofanywa ni kwa jengo lianze kutumika kwa awamu, sababu tumeona siku nyingi zimepita na shauku ya wafanyabiashara dogo dogo inazidi kupanda. Kwa hiyo imeamuliwa kwa sasa tuanze kwa ngazi ya chini, alafu kama unavyoona shughuli ya kuweka vibanda juu inaendelea, lakini kwa vile Jumatatu jengo hili linakabidhiwa rasmi.
Kwa upande wao viongozi wa vyama vya wafanyabiashara wadogo wamesema wanamalizia mchakato wa kuainisha wafanyabiashara watakaoingia kwenye jengo hilo kupitia vyama vyao.
Na watu sita, lakini kwa tumeshirikisha wafanyabiashara wenyewe wadogo wadogo, wamekuja hapa kama wadau, wameangalia hiki kizimba, wakatoa mapendekezo kwamba badala ya kutumiwa na watu sita kitumiwe na watu watatu.
Tunao sasa hivi kwenye orodha tunavyozungumza sasa hivi wapo, unaona eh? Tatizo letu tunasubiri mikataba tu kutoka jiji. Tukishaipata mikataba kutoka jiji ikishakamilika, ambao pia kwenye mkataba tulishirikishwa. Maana tunashirikishwa katika kila hatua inayokwenda kwenye jiji. Kwa hiyo tukishakamata tu mikataba tutaanza kuwasajili sasa wafanyabiashara wetu ndogo ndogo.
Moja ya eneo ambalo tayari limekamilika na vizimba vyote vimeshawekwa likisubiri kutumiwa. Kizimba kimoja kina maeneo matatu na maana vyumba vitatu, ambapo kila chumba kimoja kimegawanywa kwa ukubwa wa square mita 2.6 kinachowezesha chumba kimoja kukaa mfanyabiashara mmoja, na hivyo kizimba kimoja kuwa na wafanyabiashara watatu, tofauti na hapo awali ambapo kizimba kimoja kilipaswa kuwa na wafanyabiashara sita ambao kila mfanyabiashara angepata eneo la square mita 1. Hii ina maana kwamba jengo hili sasa litaweza kumudu wafanyabiashara 1000 kama ilivyotarajiwa hapo awali. Hivyo wafanyabiashara 5900 wanaotarajiwa kuingia ndani ya jengo hili. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, ITV.